Mitaa yote ilikuwa kimya, barabara hazikuwa na magari mengi na hata shughuli nyingi zilisimama siku hiyo. Watu wengi walikuwa wamewasha TV zao kwenye sebule zao zenye hadhi tofauti tofauti. Kulikuwepo na microphone moja tena nyeusi ilikuwa imekaa mbele ya wajumbe walikuwa wamevaa suti zenye gharama kubwa, walikuwa kwenye ukumbi ambao kwa siku hiyo ulikuwa unafuatiliwa kwa kiasi kikubwa. Mbele ya ukumbi kulikuwa na kipaza sauti cheusi. Kamera zaidi ya 100 zilikuwa zikimulika mbele ya kile kipaza sauti. Joto lilikuwa kubwa sana, shauku ilikuwa kubwa sana. Mshale wa saa ulionekana unazunguka taratibu, tofauti na siku zingine. Kila baa ilijaza siku hiyo. Vinywaji viliuzwa kwa wingi. Kila mtu alikuwa mbele ya TV kusubiri nani anakuja kushika kile kipaza sauti kilichokuwa mbele ya ukumbi. Sauti ya viatu vikitembea ilifanya wajumbe wainue vichwa vyao na kutazama mbele ya ukumbi. Alionekana mwanaume mmoja aliyekuwa amevaa kiatu chenye gharama kubwa. Mwanaume yule alitembea kwa kujiamini mpaka kwenye kipaza sauti. Ukimya ulitawala kwenye ukumbi. Watu walimeza fundo la mwisho la bia kwenye baa mbalimbali. Kelele za watoto kwenye sebule mbalimbali zilikemewa ili tu pawepo na ukimya. Fundo moja la mate lilionekana likimezwa katikati ya koo la yule mwanaume. Hakuwa maarufu sana, hakuwa na ushawishi mkubwa. Nafsi yake ilikuwa inatambua kuwa yeye sio mtu maarufu mwenye ushawishi mkubwa, lakini mbele yake kulikuwa na kipaza sauti. Kipaza sauti ambacho alikiona ni kombeo la kumpa ushindi mbele ya Goliati. Taratibu mikono yake ilishika kipaza sauti kile, wajumbe wakimtazama kwa umakini. Alifungua mdomo wake. Neno la kwanza lililotoka kwenye kinywa chake, mimi naitwa Florentino Perez. Shauku ilizidi kuongezeka kwa watu. Florentino Perez ni nani? Hakuwa anafahamika sana, na siku hiyo alisimama mbele ya wajumbe kuwaomba wamchague kuwa rais wa Real Madrid. Mshindani wake mkubwa alikuwa ni Lorenzo Sanz, mtu ambaye alikuwa anashawishi kwenye mioyo ya mashabiki wengi wa Real Madrid. Aliwapa Real Madrid ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya mara mbili ndani ya miaka mitatu. Kila aliyemshambulia Lorenzo Sanz alionekana mhalifu mkubwa mbele ya mashabiki wa Real Madrid. Siku hiyo, mbele ya kamera nyingi, wajumbe wengi na mashabiki wengi wa Real Madrid, alisimama Florentino Perez na kusema kuwa Lorenzo Sanz hafai kuwa rais wa Real Madrid, ila yeye ndo anayefaa kuwa rais wa timu hiyo. Wakati watu wakiwa wanatazamana, ilisikika kauli moja ambayo iliwashtua watu wote: nitamsajili Luis Figo kama nitakuwa rais wa Real Madrid, na nikishindwa kumsajili, mashabiki wote wa Real Madrid wataingia bure kwenye mechi za Real Madrid zitakazochezwa kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu. Kelele nyingi zilisikika ukumbini, kwenye baa mpaka majumbani. Baada ya kelele zile, swali moja lilibaki kwenye vinywa vya watu wengi: ataweza vipi kumsajili Luis Figo? Kumbuka, mwaka huo wa 2000, Luis Figo alikuwa na mafanikio makubwa sana. Ndio mwaka ambao alitoka kushinda tuzo ya Ballon d'Or kama mchezaji bora wa dunia. Achana na tuzo, Luis Figo alikuwa ni mchezaji wa Barcelona, wapinzani wakubwa wa Real Madrid, upinzani ambao ni ngumu kwa wao kuuziana wachezaji. Lakini kuna mwanaume muda huo kashasema yeye atamleta Luis Figo kama atapata nafasi ya kuwa rais wa Real Madrid. Huu ndio ulikuwa usajili uliobadilisha mpira wa mguu. Miaka 22 baada ya usajili huu, Netflix walikuja na documentary yenye urefu wa saa 1 na dakika 45 iliyoitwa The Transfer That Changed Football. Ndani ya documentary hiyo ndio tulikuja kumfahamu kwa undani kwa nini Florentino Perez alikuwa anajiamini kumsajili Luis Figo. Kabla hajaingia kwenye ukumbi, tayari alikuwa na mkataba kati yake na wakala wa Luis Figo alikuwa anaitwa Joan Gaspart. Joan Gaspart alikubali kusaini mkataba na Florentino Perez na kumpa kiasi cha fedha cha euro milioni 35 ili amshawishi Luis Figo ajiunge Real Madrid kama atashinda uraisi. Na kama Florentino Perez asiposhinda uraisi, Luis Figo asije Real Madrid, lakini zile fedha yani euro milioni 35 angebaki nazo Joan Gaspart. Na kama Joan Gaspart asingeshindwa kumshawishi Luis Figo, basi Joan Gaspart alitakiwa kumlipa Florentino Perez euro milioni 35. Kwa Kwa mujibu wa Luis Figo kwenye dokumentari hiyo, alimwonea huruma wakala wake, angetolea wapi euro milioni 35 za kumlipa Florentino Perez kwa wakati ule. Luis Figo akakubali rasmi kujiunga na Real Madrid. Florentino Perez akakubali kuwalipa Barcelona fedha za kuvunja mkataba ambazo zilikuwa euro milioni 62, ukawa usajili uliovunja rekodi ya usajili kwa wakati huo. Barcelona wakamfanya Luis Figo kuwa adui namba 1. Hata Luis Figo aliporudi Nou Camp mwaka 2001 alishambuliwa mpaka mechi ile ya Barcelona na Real Madrid ilivunjika. Machungu yote haya yaliletwa na uthubutu wa Florentino Perez. Rasmi alianzisha era ya Galactico. Kila nyota bora duniani alisajiliwa Real Madrid. Kwenye kipindi chake alifanikiwa kusajili washindi wawili wa Ballon d'Or, Cristiano Ronaldo na Ricardo Kaka. Miaka 24 ishapita tangu kufanyika usajili uliobadilisha mpira wa miguu. Leo hii kwenye nchi yetu tunashuhudia timu ambayo imekusanya Galactico wengi kama ilivyokuwa Real Madrid, timu ambayo ina Stefan Aziz Ki, Chama, Dube, Musonda, Baka, Pacome, Diarra na wengine wengi. Kila mchezaji bora yupo Yanga kwa sasa, na wachezaji hao waliletwa na mwanaume mmoja mwenye uthubutu kama Florentino Perez. Mwanaume ambaye wakati anaomba nafasi ya kuwa kiongozi wa Yanga aliwaambia wanayanga kuhusu ubingwa wamuulize yeye. Kauli ile alitoa akijua kuna Simba ambayo kwa wakati huo ilikuwa timu bora, ikiwa imechukua ubingwa wa ligi mara 4 mfululizo na ikiwa imefika robo fainali ya michuano ya CAF mara 4 mfululizo. Lakini mwanaume yule alionekana kichaa kuambia wanayanga kuwa atachukua ubingwa mbele ya Simba bora. Leo hii Yanga ni bora kuzidi Simba, wakati Florentino Perez anaweka utawala wake. Miaka mitatu baadaye, yani mwaka 2003, Barcelona walimchagua Joan Laporta kuwa rais wao. Real Madrid alikuwa bora kama alivyo Yanga sasa. Barcelona ilikuwa inajijenga kama ilivyo Simba kwa sasa. Joan Laporta alijenga timu tishio na ndiye aliyeileta Barcelona ya Pep Guardiola ambaye alipindua Real Madrid. Kila nikitazama nani ambaye anaweza kuleta mapinduzi ndani ya Simba, jicho langu linatua kwa Barbara Gonzalez. Huyu ndiye anaweza kuwa Joan Laporta wa Simba. Huyu ndiye anaweza kutingisha utawala wa Florentino Perez wa Jangwani. Mwandishi ni Martin Kiyumbi, mimi ni Mariam Paul.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.